Katika hiyo tashahud ukiomba dua zako, kila mtu ana mambo yake, na kama sijakosea, kuna kisa nishaisikia, kuna swahaba mmoja alikuwa katika jangwa, aliinua mikono akimwomba Mwenyezi Mungu amkidhi haja zake tu,
Naam, ni kweli. Naam. Hadithun sahih.
na Mtume akatufunza ya kuwa dua ya mtu kama huyo itakubalika vipi na kinywaji chake, mavazi yake na chakula chake ni cha haramu,
Na amezungukwa na kila aina ya haramu.
ya haramu, so ni ngumu dua yake kukubalika.
Naam. Naam.
Na ustadh, tukikuja katika hii time yenye tunaishi, ukiangalia wengi wasiokuwa Waislamu ndio wanafanya yote hayo, lakini hao ndio wa kwanza wakiomba dua zao zinakubalika.
Naam.
Ustadh, ikoaje hapa?
Aliyekwambia nani?
Personally mimi nikiona, because kuna wengine like mtu ukimwangalia tu unapata
Yaani yeye akiomba anajibiwa. Sasa hapa kuna mambo mawili ndugu yangu. Jambo la kwanza umezungumzia Waislamu, na jambo la pili umezungumzia wasiokuwa Waislamu. Tumeelewana vizuri? Tukiangalia Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa amri, kulu mina tayyibati ma razaqnakum, kuleni kutokamana na vile vya halali ambavyo tumewaruzuku. Amri imekuja kutoka kwa Allah, tule vile ambavyo ni vya halali Allah alivyoturuzuku. Hakuna nafasi ya kula nini haramu. Sasa leo Muislamu ambaye amepewa amri hii, anapokwenda kula cha haramu, anapokwenda kunywa cha haramu, anapokwenda kuvaa vazi la haramu, akazungukwa damu yake na haramu, asimlaumu mtu mwingine, ailaumu nafsi yake, kwa sababu kwenye kula haramu, kunywa haramu, kuvaa haramu, wallahi ni mojawapo ya kizuizi Muislamu dua yake kutokujibiwa. Ndio yule jamaa kulingana na hadithi ulioitoa, tuelewana vizuri. Jamaa aonekana amechoka, ana vumbi, kisha anainua mikono yake akisema Rabbi Rabbi, tuelewana vizuri, anamlilia Mola wake mlezi, lakini chakula chake cha haram, kinywaji chake cha haram, mavazi yake ni ya haram, amezungukwa na kila aina ya haram. Vipi atajibiwa dua yake? Hii inathibitisha ya kwamba wewe ukiwa Muislamu, hata kama unaswali, lakini nguvu zako za kuitekeleza ibada zinatokamana na chakula cha haram, kinywaji cha haram, maana yake hapo ni ngumu kujibiwa na Allah. Tumeelewana vyema? Thania, tukienda katika jambo lako la pili, kwa nini hawa jamaa ambao si Waislamu wakimuomba Allah dua zao zinafanya nini? Zinajibiwa. Ya jamaa, tunatakiwa tuelewe kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nini? Ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Hii dunia tunayoiona hii ni pepo ya yule kafiri, lakini ni jela kwa yule Muislamu. Kwa nini iwe ni pepo kwa yule kafiri? Yule ambaye ni kafiri, Allah anampa hapa hapa duniani starehe yake. Alo, mwanielewa? Allah anampa hapa hapa duniani ile starehe yake. Ndio maana akifanya mabiashara anafanikiwa, anafanya hivi, anafanya hivi. Tumeelewana vizuri? Lakini siku ya Kiyama moto unamsubiri. Lakini wewe Muislamu, hii dunia kuwa kwako wewe ni prison, ni jela. Maana yake Allah amekuweka kwenye maamrisho yake na makatazo yake. Wewe hauruhusiki kula haramu, hauruhusiki kula mfu. Leo angalia tu yule asiyekuwa Muislamu, popote akiona mijinyama inachomwa, mijifuta ile inamwagika, anaweza kukaa akamwambia oya, nikatie hapo ya 100 kidogo hapo nitengenezee kachumbari. Lakini Muislamu hana uwezo huo. Angalia inapokuwa ni ngumu kwako dunia, hana uwezo huo, lazima atafanya nini? Atauliza, samahani bro, hii nyama ni nyama ya nini? Hii ni nyama ya mbuzi. Nyama ya mbuzi alochinja Muislamu ama hii amechinja Muislamu. Amechinja Muislamu. Ukishaambiwa hivyo ndio moyo wako umefanya nini? Umeridhika sasa. Basi nikatie ya 100.
Lakini ukiweka shaka tu, huyu jamaa ntia shule andanganya huyu, ili ni biashara niinunue ama vipi nyama, tuelewana? Tayari unaingia kwenye hukumu tofauti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? Idha haka fi nafsika shay'un fada'ahu, ukiwa na shaka kwenye nafsi yako na kitu kiacha. Sasa ikiwa kile kitu umejenga shaka, hii nyama imechinjwa na Muislamu au si Muislamu, alafu ukala na una shaka yako, wewe umekula mfu tayari. Shekhe, mwanielewa? Na hilo ni dhambi, hilo ni dhambi. Yuko sahaba alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mal imanu, ni nini iman? Mtume akamjibu yule sahaba akamwambia nini? Idha sarratka hasanatuka wasaatka sayiatuka fa anta mu'min, linapokufurahisha lile zuri lako na likakukasirisha lile baya lako, wewe ni mu'min. Yaani ikiwa umefanya jema wakati umelifanya waona raha. Kama mfano amekuja mtu ameomba msaada, ukatoa pesa yako ukamsaidia, kwenye nafsi yako kuna furaha, umemsaidia Muislamu mwenzako, wewe ni mu'min. Sheikh, tumeelewana vizuri? Lakini unapofanya ovu, jambo baya, alafu baada ya lile jambo kulifanya ukakasirika kwenye nafsi yako, kwa nini mimi nimeteleza nikafanya hili jambo, bado wewe ni mu'min. Shekhe, mmenielewa? Kinyume chake, ukifanya jema lakini unafanya nini? Unaumia kwenye moyo wako, na ukifanya lile baya unafurahia kwenye moyo wako, wewe sio nani? Sio mu'min. Kisha yule sahaba akamuuliza Mtume, famal ithmu, haya imani ishajua na dhambi ni nini? Qala, Mtume akasema, alisema nini? Idha haka fi nafsika shay'un fada'ahu, unapokuwa na shaka kwenye nafsi yako na kitu kiache. Shekhe, umenielewa? Waanza kujiuliza, hii nyama ya kuku alochinja ni Muislamu au la? Tumeelewana vizuri? Ukiwa na hiyo shaka ukatengeneza, achana na hiyo nyama, ukila umekula mfu. Hata kama ni halali, ile shaka yako tayari imeharibu ule uhalali wake. Ni kama mfano kwenye swala, ukiwa na shaka hii rakaa ni ya nne au si ya nne, ukiwa na hiyo shaka na ukatoa salamu, swala hauna. Watakiwa ujenge yakini ya kwamba hii swala hii ni rakaa ya nne. Sasa kama mfano una shaka hii rakaa ya nne ama ya tatu, unatakiwa ulete rakaa ambayo kwamba itakuondolea ile shaka, uongeze rakaa nyingine, kisha kabla haujatoa salamu usujudu sujudu sahwi, ile shaka yako imefanya nini? Imeondoka. Shekhe, tumeelewana hapo? Naam. Swali jingine?
Asante, sijamalizi, si swali bado.
Naam.
Sasa after juu tushajua sasa Muislamu after, yani like tuko limited kufanya vitu.
Naam.
Ukishaomba dua alafu umeona imechukua muda mrefu na uliwacha yote ambayo yanamuomba Mwenyezi Mungu, ni uko tu na dhana nzuri na Allah.
Muda mrefu. Naam. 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 Ikiwa mathalan umeacha uchafu wote na unamlilia Allah, unalia, unamuomba Allah, lakini Allah amechelewesha, Allah ana kheri katika hilo jambo, kwa sababu wakati sahihi wa kujibiwa ni wakati wa Allah jalla fi ula. Huenda akikujibu kwa haraka, huenda kuna shari itakupata. Sasa Allah anachelewesha kidogo, ufike wakati sahihi ndio akujibu. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Naam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.